Asilimia kubwa ya watu wengi wanaomfahamu vizuri kabisa Diamond Platnumz wanatambua kwamba ile nyumba ambayo Diamond Platnumz anaishi sasa hivi ni nyumba ya kupanga, na alipanga mule ndani ilikuwa ni mwaka 2017 kama sio 2018. Hivyo hadi sasa hivi 2024 ni zaidi ya miaka 7, miaka 6 Diamond Platnumz yupo mule ndani. Hivyo kuna baadhi ya hawa mashabiki wapya kabisa wa Diamond Platnumz wanahisi labda pengine ile ni nyumba ya Diamond Platnumz, lakini ukweli ni nyumba ambayo Diamond Platnumz amepanga tu. Lakini haimaanishi kwamba Diamond Platnumz hana nyumba. Msanii Diamond Platnumz inasemekana kwamba ana nyumba zaidi ya 10. Kuna nyumba yake ipo South Africa, na lakini pia kuna nyumba ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba ananunua Rwanda, hiyo aliongea mwaka 2021. Na pia hapa Tanzania msanii Diamond Platnumz kuna vijumba mbalimbali ambavyo amevijenga, lakini nyumba yake ya kwanza kabisa alinunua nyumba ile ambayo ilikuwa Sinza pale, na baadaye Diamond Platnumz ndipo ambapo akahamia Madale, na hivyo alivyohamia Madale pale akakaa kama miaka mitatu miwili, ile nyumba ya Madale akamwachia mamake mzazi, na moja kwa moja Diamond Platnumz akaamua kwenda kupanga Mbezi Beach, na ndipo ambapo anaishi hadi sasa hivi. Hivi asilimia kubwa ya watu wengi wamekuwa wakicomment kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na wakimshauri kwamba mtoto wako ataishi kwenye nyumba za kupanga hadi lini? Hivyo mshauri Diamond Platnumz aweze kuhamia nyumbani kwake na ajenge nyumba ambayo inaendana na hadhi yake. Unajua msanii Diamond Platnumz ana magari ya thamani kabisa na anaonekana kabisa kwamba ni ana pesa kweli kweli. Hivyo watu wengi wanamshauri mama Diamond Platnumz amshauri mtoto wake kwamba aweze kujenga nyumba ambayo inaendana na hadhi yake na asipende kuishi kwenye nyumba za kupanga, na amekaa kwenye nyumba ya kupanga muda mrefu sana. Hizo ni comments ambazo zimeanza kuonekana haswa mwaka huu mwezi wa kwanza hivi. Na leo hii mama Diamond Platnumz ametujibu na ametuonyesha nyumba nzuri kabisa ambayo Diamond Platnumz inaonekana amenunua mjini kabisa na ameanza kuifanyia ukarabati. Leo hii kupitia Instagram kuna video moja ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameipost, na ukitazama vizuri kabisa hii ni mitaa ya Mbezi Beach, na moja kwa moja inaonekana kwamba Diamond Platnumz amenunua nyumba hayo maeneo ya Mbezi Beach, na moja kwa moja hii nyumba inaonekana ni ghorofa. Na hii video hapa inamuonesha mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwa anasimamia ujenzi akiwa juu kabisa hapa, na ukiangalia nje chini kabisa inaonyesha kwamba hii ni mitaa ambayo pengine ni mitaa ya Mbezi Beach. Sasa pengine mama mzazi wa Diamond Platnumz anasimamia nyumba mpya kabisa ambayo Diamond Platnumz anaijenga, na hivyo ukitazama madirisha na vitu mbalimbali hapa inaonekana kabisa kwamba hii ni nyumba ya kisasa kweli kweli. Hivyo hii itakuwa ni nyumba ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kuhamia nyumbani kwake, na itakuwa ni nyumba ya kisasa ambayo inaendana na hadhi ya Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanashangazwa kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanamsema sana mama Diamond Platnumz kwamba watakaa hadi lini kwenye nyumba ya kupanga na vitu kama hivyo. Hata juzi hapa kuna habari moja ambayo nilikuletea moja kwa moja hapa chini ikimwongelea mama Diamond Platnumz kumjibu shabiki kwamba wenyewe hawana hela ya kujenga nyumba, ndio maana hadi sasa hivi wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana kuona nyumba hii ambayo mama Diamond Platnumz ameiposti leo hii kupitia Instagram itakuwaje. Hilo ni jambo ambalo limetokea siku ya leo na nikaona kwa nini nisikuletee hapo. Nahisi nyumba ya Diamond Platnumz itafananaje sasa hivi? Basi tukutane hapo chini, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidini. Kushukuru sana na nikutakia siku njema.